Bana, kwenye zilizobamba kwanza tutaangalia kabisa kutoka ukurasa wa Tan Football TFF au wenye mpira wao wenyewe tunawaita hivyo, ambapo wanasema kwamba waamuzi wa Tanzania Arajiga Ahmed, Kasim Mpanga, Said Hamdan na Salum Nasser wenyewe wameteuliwa na FIFA kuchezesha mchezo wa kufuzu kombe la dunia kati ya Botswana dhidi ya Algeria utakaochezwa huko Frenchtown, Botswana Machi 21 ya mwaka huu. Ni Arajiga na wasaidizi wake kwenye mchezo huo. Kila laheri kwao. Kumbuka Arajiga ni moja kati ya kocha, referee bora.
Ni Salum Nasir Msomali huyu. Mzanzibari, si ndio huyu pembeni hapa?
Huyo wa chini.
Picha wa chini.
Yeah.
Huyo huko wa juu Kasim Mpanga.
No.
Ni line 1 anakuwa line 2.
Yeah.
Pamoja na Said Hamdan. Kwa hiyo Salum Nasir Msomali yule Mpemba.
Okay.
Sasa.
Sawa sawa. Tukitoka hapo tuangalie kingine ambacho tumekuwekea hapa ni kutoka ukurasa wa JKT ambao wenyewe wana mchezo leo dhidi ya King Gold pale Meja Isamuhyo, na hapa wenyewe wanakuambia wasikilize vizuri. Huyu admin wa JKT anakuambia tutakuwa uwanjani leo ambapo watatoa huduma ya kichapo cha kizalendo kwa Ken Gold, mahali ni pale pale Meja Jenerali Isamuhyo. Na anakuambia kwamba wakati wengine mnasubiri kuandama kwa mwezi ndio mfunge, wao watakuwa wanamfunga Ken Gold.
Ken Gold hii.
Hii ya kina Sele Bwenzi.
Haya.
Anakuambia wakati wenyewe mnasubiri saa mwezi uandame kwamba kesho tutafunga au vipi, au tutaanza na Machi mosi, basi wenyewe wanaanza kumfunga Ken Gold. Ni maneno ya admin huyo wa JKT.
Wewe unaamini vipi?
Mechi ngumu.
Mechi ngumu.
Yeah, mechi ngumu.
Nimelipenda jibu lako.
Utapata mechi kali sana kweli kweli.
Nimelipenda jibu lako.
Mechi ngumu.
Bayona kwa na jibu lake.
Sawa, JKT, tuangalie Ken Gold wenyewe wamesema nini kupitia ukurasa wao wa Instagram. Wenyewe wanasema kwamba wapo tayari kuwavaa JKT kwa ajili ya mchezo huo, na hapa nilipenda pia comments za watu au maoni ya watu ambao wajitokeza hapo. Bila shaka ni mashabiki kweli kweli wa Ken Gold. Unajua watu wa Mbeya huwa wanabeba timu zao zinapokuwa kwenye harakati hizi za ligi kuu ama hata kama ni kupanda kwa daraja. Nakwambia mnapambana wanangu, nawakubali sana, huu ni mringi. Lakini kuna mwingine anasema kwamba yani leo mpambane na mshinde, mjue mimi ni shabiki yenu. Jana Kagera ametoa sare, ana point 16, pambaneni wazee tupate alama 3 tumshushe Kagera. Huyu ni Ndula. Kumbuka kwamba huu mchezo unakuwa na motive tofauti tofauti, na endapo Ken Gold akishinda basi wanaweza kumshusha Kagera Sugar. Sasa itakuwaje? Ni kusubiri saa 10 hapo, tutakutana hapa hapa Azam Sports 1 HD. Na tukitoka hapo basi tuangalie kingine ambacho tumekuandalia, inatoka kwenye ukurasa rasmi kabisa wa Azam FC ambao wanatuonyesha kabla mchezo wao dhidi ya Simba mambo yalivyokuwa huku nyuma pazia. Hem, tuangalie kwa ufupi tu.
Ndani ni dakika 90 za kwenu. I know today we are going to win.
You are young. Take all precautions that CEO told you. Inshallah, we shall win. This is the good spirit. You are commando. And each game, it's like war. We trust in you. I feeling that this game we win.
Ili nalo ameijaza ndani katika nafasi. Sila anakataliwa. Sila! Ni bao la mapema kabisa ndani ya Benjamin Mkapa. Feitoto ameujaza mpira mrefu, Zidane Sereri katika nafasi, no! Anakataliwa, hatari na gol! Wanaiweka kati mechi ya dabi ya Mzizima.
Azam FC hao ndio mambo yalivyokuwa hivyo kabla ya mchezo wao Mzizima Dabi dhidi ya Simba kama ambavyo umeona. Na
Kiukweli inapendeza.
yeah, inapendeza.
Yaani vitu vinafanyikaga nyuma ya pazia kama hivi vinakuja kuonyeshwa hivi vinakuwa vinavutia.
Yeah.
Ni kama zile ambazo Arteta alivyokuwa zinaonekana, zile ambazo anahamasisha wachezaji
Na
Au Pep Guardiola.
nyuma nini.
au Pep, yes.
Watu wengi hivi huwa hatuvioni.
Yeah, hatuvioni.
Kwa hiyo tukiwa tunaviona kama hivi inapendeza. Yaani kwamba kuna okay, bwana kuna kazi inafanyika, usione rahisi tu uwanjani.
Yo, kuna kazi inafanyika. Sio tu watu wameingia uwanjani tu. Yeah, mambo kama hayo. Kutoka Azam FC hao basi kwa tuko the pitch na hii ni zilizobamba. Nimeingia tu katikati hapa. Basi tuangalie kwenye the pitch kwenyewe.
Formula 1 bwana. Sasa hivi wakati tunazungumza hapa mazoezi yani wanaita Formula 1 training inaendelea pale Bahrain. Na miongoni mwa watu ambao wanashiriki mazoezi hayo ni hawa hapa, sio wote ambao wamekamilika. Lineup inaweza kuwa tofauti kwenye macho yako Msumi.
Yeah.
Hapa hasa hapa kwenye Ferrari ambapo Hamilton anaonekana na Charles Leclerc.
Hamilton na Charles Leclerc.
Ferrari hapo hapo wametimia, lakini hata hapa kwenye Red Bull hayupo Max Verstappen kwenye mazoezi leo, lakini yupo dereva mwenza Russell na lakini ukitoka hapo ukija hapa chini kabisa Williams, kuna jina ambalo tumelizoea pia kuliona hapo,
Namwona George Russell.
Carlos Sainz.
Carlos Sainz na yuko hapa Williams akiwa anakimbiza kimbiza, lakini moja kati ya madereva ambao mimi nawakubali Checo bwana, Checo.
Na Abu unasikia?
Charles Leclerc.
Yaani kitu kizuri zaidi ambacho watu wanakitazama kuelekea kwenye hiyo Bahrain ni kwamba unajua Lewis Hamilton kwenye timu ya alotoka ya
Yeah. Yeah. Yeah.
Anza na neno saa.
Mercedes, Sir Lewis Hamilton ya walimbariki hicho kitu.
Sa Lewis Hamilton. Yeah.
Yaani hakufanya vizuri kwenye ile timu. Kwa hiyo sasa hivi wanaangalia pengine ataweza kurejea kwenye ule ubora wake wa kuchukua bingwa mara 7 ya
Lakini kwa misimu mitatu iliyopita tu pale, misimu mitatu mingapi? Yes. Hamilton hakufanya vizuri, lakini sasa hivi pia Mercedes wana dereva mwingine Kai Antonelli yuko pale na ameunga nguvu pamoja na George Russell.
George Russell.
Tutaona msimu huu utakavyokuwa. March 16 tunakutana kwenye mbio zile za Melbourne, Australia. Mambo yatakavyokuwa tutaangalia huko kwenye Formula 1 itakuwaje. Trolling Football, moja kati ya page ambazo ama kurasa ambazo huwa zinaonyesha ule utani wa mpira ama utani wa mchezo huu wa mpira wa miguu. Wenyewe wamesema kwamba Onana, golikipa Man United, aanze kujifunza Kiswahili. Sio kwa anamaanisha nini? Labda pengine hii baada ya goli la kwanza tukufungwa na Ipswich jana.
aje kwenye ligi ya Tanzania.
Yeah.
Labda asome maoni ya wadau baada ya makosa anayoyafanya.
Kupishana.
Yaani unasikia Abu, umeona hiyo waliokuambia it's time to learn Swahili. Mara nyingi wachezaji huwa wanaandikiwa kwa mfano it's time to learn Arabic, yani kwamba kwa uwezo wako sasa hivi ulipofikia, yani anza kujifunza Kiarabu ili ukacheze Saudi Arabia ukusanye hela.
Wewe saizi nenda huko.
Sasa huyu kaandikiwa hivi, ina maana kwamba tunaweza tukamuona Onana ndani ya ligi kuu
Kwa ligi kuu Onana na mfaa. Bwana, hii sio page ya Kitanzania, ni page ya Kizungu kabisa. Ni pengine ni moja kati ya mashabiki ambao wameona hata pia ligi kuu kwa namna moja ama nyingine ikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, na hiki ndicho ambacho likiandika kwamba Onana anza kujifunza Kiswahili, pengine ligi kuu inakufaa.
NBC.
Hii nadhani ni bao la kwanza ambalo walipishana.
Yeah, NBC, yes.
Patrick Dorgu na Onana hawakuwa na mawasiliano mazuri.
Yeah.
Onana alimfuata Dorgu na Patrick Dorgu akampasia vibaya.
Umeona hivyo United ameshinda 3-2 dhidi ya Ipswich mwanzoni mwaka 2000 kama 2001 au 2002. United alicheza na Aston Villa. Yaani uliona hiyo pasi ambayo ilirudishwa pale.
Yeah.
Yeah.
Ni kama alivyofanya, nadhani alikuwa ni Phil Neville. Alimrudishia Fabian Barthez na Barthez naye akawa ametoka, wakapishana.
Kapishana.
United akawa ametanguliwa 2-0. Bao la pili Aston Villa alifunga nyota inaitwa Dallas Versus. United wakatoka nyuma kwa mabao 2-0 na kupata ushindi wa mabao 3-2 baada ya Ole Gunnar Solskjaer kuingia pamoja na Dennis na David Beckham pamoja na mchezaji mmoja kwa aitwa Chadwick. Nake kwa hivi mbele kidogo kama Ronaldinho Gaucho.
Yeah, Chadwick, yeah.
Mashabiki wa zamani wa United walikuwa wanamfahamu. Wakapata ushindi wa mabao 3-2.
Lakini Onana si ndo matukio yake hayo? Onana ndo matukio yake.
Tafanyaje bwana? Ndio shughuli yenyewe hiyo.
Mawasiliano.
Waswahili wenyewe walijitokeza hapa. Pia hii ilikuwa kosa la Onana, Andy, lakini Asha anasema kwamba kwa nini Kiswahili anauliza. Jalilu, mmoja kati ya ni wa Tanzania, Jalilu, mmoja kati ya watu maarufu kwenye mtandao wa X anasema kwamba kwa niaba ya watu Waswahili wote kwamba hatutomchukua, labda ajifunze
Kihosa.
Kihosa sijui.
Hosa ni lugha ambayo inatumika Afrika Kusini.
Yeah.
Kizulu, Kihosa.
Afrika Kusini. Bihemo anasema anafungwa sana, labda kwa nini Kiswahili ajifunze? Kwamba nchi za Kiswahili haziwezi kumchukua.
Kati ya lugha zote hizo.
Moja kati ya mashabiki hao ni Jerry Sancha, Chance akisema hivyo, na wengine pia ambao walikuwa wamejitokeza hapo, baadhi ya maoni yakizungumza hivyo. Basi mitandao mimi ndio nimemaliza hivyo na Onana.
Abu, hauna chochote cha kuihusu Arsenal?
Yes. Arsenal. Kuna ile video nilikuonyesha jana au Adriano, nitakuonyesha tena.
Najua wataka.
Shughuli imeishia hapo.
Dakika za mwisho.
Series ya Netflix.
Bwana, alama 13 kwenye
Hatari. Shukrani sana Abu Yusuf katika Zilizobamba. Sisi tunaendelea hapa na The Pitch.
Shukrani sana.
Asante sana bwana. Msalimie rafiki yetu.
Rafiki yetu tutamsalimia.
Mwambie tu bwana zile hata zihesabiwi, unashangaa tu kesho tupo naye tena hapa.